Hivi ni kweli? Unaweza ukajiuliza na ukatafakari, lakini huo ndo ukweli. Diva the Bawse kutokea Wasafi katika kipindi cha Lavidavi, yani katika kipindi fulani cha mahaba, na kama tunavyomjua dada yetu, yani ifikapo mishale fulani vya usiku, yani kama saa 6, saa 7, saa 8 fulani, Diva the Bawse amekuwa na sauti fulani nyororo, sauti ya mvuto, lakini sauti ya kimahaba. Hivyo Diamond kuweza kumwongezea mshahara mara tatu yake, kwa sababu kwa taarifa tulizokuaga nazo ni kwamba Crown waliweza kumvuta bidada Diva the Bawse. Bwana Diamond aliposikia tu Diva anataka kuondoka kwenye lebo ya Wasafi, yani alikuwa analipwa milioni 6 kwa mwezi Diva the Bawse akiwa kama mtangazaji wa kike ambaye anachukua mshahara mzuri, yani milioni 6. Diamond akamwambia sina kupa milioni 6, basi hiyo sita inabidi uizidishe mara tatu mfululizo, yani sita mara tatu unapata 18. Yani hiyo 18 sio 18 hela, yani ni milioni 18 kwa mwezi. WCB Diva the Bawse, yani akiwa kama mtangazaji wa kike ambaye analipwa pesa ndefu, pesa nono, yani hilo halina ubishi. Kama unabisha tukutane sheli, na kama unakataa tukutane polisi. Kubali ama ukatae, Diva the Bawse kwa sasa hivi ndo mtangazaji wa kike peke yake nambari moja ambaye analipwa pesa ndefu, na kama tutaamua kumweka katika top 10 pia ya watangazaji wote kwa ujumla wanaolipwa pesa ndefu, basi huenda akawa yupo katika 10 bora. Ni hapo changanya wa kiume na wa kike, Diva the Bawse ni lazima aweze kuwepo katika orodha hiyo. Milioni 18 kwa mwezi sio mchezo wewe, ila hayo yote ameweza kuyaweza Diamond Platnumz peke yake kwa kumfanya Diva the Bawse aweze kuwa mtangazaji mwenye thamani kubwa sana, yani M18 kwa mwezi.